Pitisha azimio maalum la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuleta na kufanikisha mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati. Na katika michezo, Ligi Kuu ya Tanzania Bara kurejea leo kwa mchezo mmoja wa kiporo majira ya saa 10 kati ya wenyeji Yanga dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kuangazia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Asasi ya Siasa, Ulinzi na Usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Organ, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan jana alishiriki mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC Harare nchini Zimbabwe. Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC jana ilikutana jijini Harare, Zimbabwe katika mkutano wa dharura kujadili namna ya kukabiliana na mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alishiriki mkutano huo wa dharura ambao unafuatia kikao cha dharura cha utatu wa wakuu wa nchi na serikali wa Asasi ya Siasa, Ulinzi na Usalama SADC Troika pamoja na nchi zinazochangia askari katika misheni ya SADC nchini DRC SAMI DRC kilichofanyika hivi karibuni chini ya wenyekiti wa Rais Samia Suluhu Hassan. Mkutano huo unafanyika wakati maelfu ya wakazi wa DRC wakiendelea kukimbia makazi yao kutokana na mashambulizi yanayoendeshwa na waasi wa M23, kundi linalozidi kutwaa maeneo muhimu ya nchi hiyo. Wabunge wamepitisha azimio maalum la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta na kufanikisha mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati uliofanyika nchini Januari 27 na 28 mwaka huu. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Azimio hilo limepitishwa bungeni jijini Dodoma baada ya kusomwa na mbunge wa viti maalum Wasia Halamga ambaye ameeleza sifa za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kazi kubwa anayoifanya katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Amesema kufanyika kwa mkutano huo Tanzania kunatokana na kazi kubwa ya maendeleo iliyofanywa na Rais Dr. Samia, ikiwa ni pamoja na kusimamia na kuendeleza amani na utulivu wa nchi.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuzawadia rais na kiongozi kama huyu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ndani ya bara letu la Afrika na dunia kwa ujumla.
Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko akitoa taarifa ya serikali bungeni amesema hadi kufikia mwezi wa pili mitambo yote 9 katika bwawa la kuzalisha umeme itakuwa imefika na kufanya bwawa hilo kukamilika mapema kabla ya mwezi Mei uliopangwa.
Lile bwawa tunalozungumza tungeweza kuwa tumelikamilisha itakapofika mwezi Mei. Nafurahi kusema mbele ya bunge hili tukufu kwamba mpaka leo asubuhi mitambo yote 8 imekwisha kukabidhiwa. Na mtambo mmoja wa 9, Mheshimiwa Spika, mtambo mmoja wa 9 utakabidhiwa mwishoni mwa mwezi huu wa pili unaokuja, na mradi wa Julius Nyerere tutakuwa tumemaliza.
Azimio hilo limechangiwa na wabunge watano ambao wameunga mkono na kueleza mambo yaliyovutia mkutano huo kufanyika Tanzania.
Mama Samia amechukua nchi hii ikiwa ina megawati 2100. Kuna ongezeko la megawati 1300 zilizoletwa na mama huyu.
Kama timu inacheza alafu kocha anamwangalia mchezaji mmoja anamuingiza na yule mchezaji anaenda kufunga goli la ushindi, sifa kubwa zinaenda kwa kocha. Unaweza ukamwangalia namna Mheshimiwa Rais jicho lake lilivyomuona Doto Mashaka Biteko kwamba anafaa kushika wizara mbili kwa wakati mmoja.
Maadhimio haya yanakwenda kumgusa Mtanzania moja kwa moja, Mtanzania wa chini. Mkutano huu umekuwa na umuhimu mkubwa kwa sababu tunapozungumzia mapinduzi katika sekta ya nishati, tunazungumzia mapinduzi ya viwanda.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Asante Amani Mbando kwa taarifa hiyo. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Stephen Wasira amekutana na wafanyabiashara wakubwa na wadogo mkoani Mara, wilaya ya Bunda, kwa lengo la kusikiliza na kutatua kero mbalimbali. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Huu ni mwitikio wa umati mkubwa wa wakazi kutoka maeneo mbalimbali hapa wilayani Bunda na wilaya za jirani hapa mkoani Mara. Kilichowasogeza hapa ni kumsikiliza makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Stephen Wasira, na shauku kubwa ni kwa nafasi aliyoipata. Wao wanasema wana imani kubwa kero zao sasa zitatatuliwa pindi zitakapofika kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yaani kwa upande wangu mimi pamoja na wanajamii wa Bunda tumefarijika sana. Yaani kumpata kiongozi mkubwa wa chama taifa kutoka ndani ya mkoa, wilaya ya Bunda, hasa mkoa alikotokea baba wa taifa. Kwa hiyo tumeona bado wanatukumbuka.
Utendaji wake wa kazi, anafanya kazi vizuri, alafu ni mtu ambaye anatetea wananchi.
Ni tunu ya mkoa wetu wa Mara. Ni mzee pekee ambaye anajua kuunganisha watu, ni mzee pekee anayeongea kwa hoja za kisiasa, hata wapinzani wanamuogopa. Kwa hiyo sisi kama wanamara, kwanza tunafurahi kumpata makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Bara.
Na tulikuwa tunapenda naye atuombee tuweze kujengewa stendi, kwa sababu stendi ni mbovu, unaona, mpaka magari mengine hayaingii, ni mbovu kabisa.
Vijana nao wana matumaini makubwa, wao vipo wanavyovihitaji vifanyike kupitia Chama cha Mapinduzi ili waweze kunufaika.
Unakuta wengine tuko kwenye bodaboda, wengine tuko kwenye mabajaji, kwa hiyo tunahitaji hata mikopo yenye unafuu ili tuweze kusonga mbele.
Kwa kwetu hapa Bunda angetuletea mradi wa ufundi. Kwa mfano kuna vyuo ambavyo vinajengwa, vyuo vya ufundi, baadhi ya vyuo vijakamilika.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, na hapa anawatoa hofu wananchi na kuwataka viongozi kusikiliza kero za watu.
Kazi yetu ni kuwasikiliza watu. Ndio maana mimi hata pamoja na mkutano na watu maelfu nimeamua kuonyesha mfano wa kuwasikiliza watu. Watu lazima tuwasikilize.
Kisha ikawa wasaa ukinadi chama kwa wananchi.
Ni kwamba tumejipanga kushinda kwa kishindo. Tutashindana naye kwa udiwani, shindana nayo kwa ubunge, lakini kwa uraisi Ikulu wataiona kwa runinga. Utaenda kupiga kura kwa chama kingine ili upate nini? Maana hupigi kura tu kwa furaha, unapiga kura kwa jambo linalokuhusu.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa CPA Amos Makalla amesema ujenzi wa masoko ya biashara karibu na maeneo ya wananchi, mbali ya kusaidia upatikanaji wa huduma muhimu kwa wananchi, pia yatasaidia kuimarisha hali za uchumi za wafanyabiashara. Amesema mbali ya kuwasogezea wananchi baadhi ya huduma, pia itasaidia ukuaji wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Ni katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja uliofanyika katika viwanja vya Bungi Miembe Mingi. Mgeni rasmi katika mkutano huu ni katibu wa NEC Itikadi, Siasa, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa Amos Makalla, ambapo anatumia mkutano huo kuhamasisha amani, umoja na mshikamano wakati huu kuelekea uchaguzi mkuu 2025.
Hatutotukana mtu, hatutowatweza na kuwadharaulisha watu. Chama cha Mapinduzi tutatumia mambo mema tuliyoyafanya kwa Watanzania kuomba kura. Tutatumia ilani tunayoiandaa kuomba kura, lakini tutahakikisha kama chama kiongozi tutalinda amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi, ili baada ya uchaguzi nchi yetu iendelee kuwa na amani.
Kabla ya CPA Makalla kuelezea namna CCM ilivyojipanga kuelekea uchaguzi mkuu, anahimiza wananchi na viongozi wa CCM kuhamasisha uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura.
Muda utakapofika, hakuna kulala, nyumba kwa nyumba, shehia kwa shehia, kata kwa kata, jimbo kwa jimbo, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaandikishwa.
Mapema mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud ametaja baadhi ya mafanikio ya utekelezaji wa ilani mkoani humo ikiwemo miradi ya elimu, barabara na maji.
Lakini kwa upande wa sekta ya maji safi na salama, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari zimeshajenga matangi 5 ya maji, lakini pia zimeshachimba visima 16 vya kuzalishia maji.
Mkutano huu wa hadhara unahitimisha ziara yake ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo na miradi ya kimkakati ya ilani ndani ya mkoa wa Kusini Unguja. Sasa mwelekeo ni mkoa wa Magharibi kichama. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Asante Juma Kasim kwa taarifa hiyo. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Longido mkoa wa Arusha imeridhishwa na taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 ambapo zaidi ya shilingi bilioni 33.274 zimetumika katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Disemba mwaka jana. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akiwasilisha utekelezaji wa ilani hiyo mbele ya wajumbe hao, mkuu wa wilaya ya Longido Salum Kali amesema fedha hizo zimeelekezwa katika kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo ya jamii ikiwepo afya, elimu, maji, miundombinu ya barabara na usambazaji wa umeme kwenye vijiji vyote vya wilaya hiyo.
Jumla yake, ndugu mwenyekiti, ndio hiyo bilioni 33 milioni 274 laki 4 elfu 5 499.536. Hela ni nyingi, miradi ni mingi, kazi Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi kwenye wilaya yetu ya Longido. Idara ya Afya, Lishe na Ustawi wa Jamii. Katika kipindi cha Januari 2024 hadi Disemba 2024, Idara ya Afya, Lishe na Ustawi wa Jamii imeendelea kutekeleza miradi yenye jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 166 laki 8 77.58.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM wilaya Longido Papa Nakuta ameipongeza serikali kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 4, wilaya ya Longido imeweza kupata bilioni 100 na milioni 900 na kwa kipindi cha miaka 4 kwa miradi ya maendeleo katika wilaya ya Longido. Makofi sana nyingi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Ni bajeti ambayo madiwani waliomo humu ndani wameipitisha, na ni kwa namna ambavyo sasa inatekelezwa ndio sasa tunaenda kusikiliza jinsi ambavyo imetekelezwa kwenye maeneo yetu. Sababu tunapotengeneza bajeti kuu ya serikali tunaanzia kwenye kata zetu.
Aidha, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya Longido wamepongeza serikali kwa utekelezaji wa ahadi za miradi ya maendeleo, huku akitoa wito kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi iliyosalia.
Katika Longido kuna miradi mingi mizuri ambayo tumeletewa, moja ikiwa ni shule ya sekondari ya Samia Girls Secondary School.
Tumeshuhudia ni jinsi gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi wilayani Longido.
Saidi Makala, Channel 10.
Wakazi wa vitongoji vinne katika wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara vinavyopakana na msitu wa Mbangala ambao mwaka 2022 waliamuliwa na serikali kulipwa fidia na kupisha eneo wanayokaa kwa ajili ya uhifadhi wa msitu wa Mbangala wamelalamikia unyanyasaji unaofanywa na uhifadhi wa wakala wa misitu nchini TFS wakati wakisubiri fidia ili kupisha maeneo hayo. Mwandishi wetu Adam Malima anaripoti.
Vitongoji hivyo ni Livambangoma na Malomba na Mbunda na Wanika ambavyo mwaka 2022 serikali iliamuru wakazi wa vitongoji hivyo walipwe fidia ili kupisha uhifadhi wa msitu Mbangala, lakini wakati wakisubiria kulipwa fidia wanadai kunyang'anywa vitu vyao pamoja na kutozwa fedha na wakala wa misitu nchini TFS wilaya ya Nanyumbu.
Ukikutwa na panga unanyang'anywa, ukikutwa umeshikwa tu basi unatolewa fedha. Kibaya zaidi, amekuja kutozwa mtu kwa ajili ya kufyatua tofali hapa kijijini, alishikwa akatozwa, lakini wakati huo anatozwa hakuna hata risiti. Tukasema jamani, hifadhi sasa inazidi kutuonea, hii ndio haki ambayo ilikuwa tumeelekezwa.
Wananikuta shambani, mimi mwananchi ninalima. Nisiposhtukiwa fimbo, wakinikuta nina ndoo la maji, wakinikuta nina simu, chochote chochote nilikuta nacho pale, mimi nanyang'anywa. Je, sahihi?
Mtu alikuwa anavuna mbaazi. Yule mtu mwenye mbaazi amechoma tu kosa lile. Walivyomkuta wamemchukua kule, wameenda kumwekea hoja nyingine kwa sababu nyinyi si wa serikali, mali asili hao. Kwa hiyo anapojaribu kujitetea kwamba jamani sijafanya hivyo, lakini wananishindikiza mpaka akatoa watu kama 400,000.
TFS inaeleza kwamba ukamataji huo ni kutokana na wananchi kukiuka sheria.
Pikipiki tumekamata kwanza kwenye msitu. Kuingia tu msituni ni kosa. Kuingia tu msitu wa hifadhi ni kosa kisheria, kifungu namba 26. Kujenga ni kosa. Kwa mnajili huo, kuna watu ambao tunawakamata kwa sababu yule mtu alikimbia siku ile, angekamatwa, ila alikimbia akaacha pikipiki, na kuna wengine walikimbia wakaacha mapanga.
Mkuu wa wilaya Nanyumbu Christopher Magara akizungumza na wakazi hao anaitaka TFS kutumia busara wakati wananchi wanasubiri kulipwa fidia zao.
Lakini mimi niwaombe TFS katika kutekeleza sheria hizi tumie hekima na busara. Jambo hili liliamuliwa mwaka 2022. Kwa kuwa sisi serikali tumeamua kuhamisha. Serikali ikiahidi inatekeleza, si ndio?
Kutoka wilaya Nanyumbu mkoani Mtwara, Ado Malima, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ameagiza kusakwa na kuchukuliwa hatua kali baadhi ya wakulima wa zao la tumbaku wanaotorosha mazao yao na kwenda kuuza nje ya nchi kinyume na utaratibu. Musa Makali anaarifu zaidi kutoka Mara.
Akiwa mkoani Morogoro katika kikao kazi cha
Bomboko ametoa shukrani hizo wakati wa hafla fupi ya
Kumradhi mtazamaji, taarifa hiyo haijawa tayari. Ikiwa tayari, basi tutawaletea tena kwa mara nyingine. Wahandisi na wasimamizi wa mradi wa kuboresha elimu ya sekondari kwa njia ya mbadala SEQUIP wametakiwa kuongeza uwajibikaji na weledi katika uelekezaji wa ujenzi na ukarabati wa miradi ili kuhakikisha ubora wa kazi unakidhi viwango, ikiwa ni pamoja na kuzingatia matumizi sahihi ya rasilimali katika ujenzi wa miundombinu hiyo. Taarifa zaidi na Jimmy Mengele.
Akiwa mkoani Morogoro katika kikao kazi cha utekelezaji wa ujenzi wa ukarabati kupitia mradi wa SEQUIP, mwenyekiti wa Baraza la Elimu ya Watu Wazima Profesa Zakaria Mganilwa amesema kuwa changamoto kama ukosefu wa vipimo sahihi vya mchoro na uhaba wa mafundi wa kudumu vinapaswa kushughulikiwa kwa haraka ili kuepuka athari kwa mradi huo muhimu.
Wakachukua tape measure, wakaweka mchoro hapo, engineer soma hiyo. Shika tape measure, soma huko unasema ngapi? Kwa hiyo chumba cha 3.5 by 3.5 hakina hizo dimensions. Sasa wa mainjinia wanajua, yani ukiambiwa kwamba kwa mfano napochora kwamba huu mlango wangu huu frame iwe labda sentimita 90 kwenye mchoro, na yule seremala atachukua kwenda kutengeneza frame ya mlango ya sentimita 90 nje kwa nje. Sasa hiyo unaihamisha sasa pia kutoka kwenye karatasi, tunapokwenda kwenye site unahamisha pia kutoka kwenye karatasi ili kusudi pia the structure going to lay out it have to be also accurate.
Tukuwa na wataalamu wa kwetu wa masuala ya ujenzi, na hili imeendelea kuwa ni changamoto, lakini tunaamini kwa kushirikiana na halmashauri tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu tunatumikia Watanzania wale wale.
Kwa upande wake, mratibu wa SEQUIP Baraka Kionywaki amesema mradi huo tayari umefanikiwa kuwafikia wasichana 1239 waliokatiza masomo, hatua inayorudisha matumaini kwa wengi, huku juhudi zimeanza pia za kusajili wavulana waliokatisha masomo ikiwa ni jitihada za kuimarisha usawa wa kijinsia katika elimu.
Mwaka 2024 kwa nchi nzima tulifanikiwa kusajili wasichana 3290 na hivyo kufanya jumla ya wasichana wote walionufaika na mradi huu kuwa wasichana 10,239.
Elimu ni haki ya wavulana na wasichana. Baada ya kuwa tumefanya kazi kubwa na nzuri kwa wasichana, serikali ikaona ni vizuri sasa kufikiria hata watoto wa kiume.
Si tu mradi wa elimu bali ni chachu ya mabadiliko ya kijamii ikilenga kujenga kizazi chenye ujuzi, usawa wa kijinsia na mchango wa maendeleo kwa taifa. Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Asante Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo. Turejee tena ile habari yetu ya kutoka hapo mkoani Mara. Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ameagiza kusakwa na kuchukuliwa hatua kali baadhi ya wakulima wa zao la tumbaku ambao wanatorosha mazao yao na kwenda kuuza nje ya nchi kinyume na utaratibu. Musa Makali anaarifu kutoka Mara.
Kauli hii anaitoa Meja Edward Goere, mkuu wa wilaya Tarime, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara katika mkutano wa 15 wa chama kikuu cha ushirika cha ukulima wa Mara WAMACU.
Wakulima wa zao la tumbaku watumie fursa ya masoko yaliyokwisha funguliwa kwa kupeleka mazao yao katika vituo Husika vya kununulia mazao. Aidha, nitoe rai kwa wakulima kuachana na tabia ya utoroshaji wa zao la tumbaku ili kuenenda na mikataba ya makampuni ya ununuzi na taasisi za fedha. Hivyo basi, niwatake wakurugenzi watendaji kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo tunavyo kwenye halmashauri zetu au kwenye wilaya zetu kuhakikisha tunadhibiti utoroshaji wa mazao husika hasa tumbaku.
Vyama vya ushirika vinatakiwa kujiwekea malengo hususan katika kuongeza kilimo biashara, yakiwemo mazao ya mahindi na alizeti pamoja na mazao ambayo utafaa katika shughuli za biashara.
Lakini twende kabisa na maeneo mengine, twende kwenye mazao ya alizeti, ni zao zuri sana, na huku Tarime nimeona alizeti yenu ni nzuri sana. Hebu tujielekeze na nguvu huko, AMACO haijawahi kufeli.
Tumeona kwamba si utoroshaji mkubwa, wakulima tu wanabana kuuza kwa sababu sisi Tanzania bei ni kubwa kuliko masoko ya Kenya.
Tukipanga pamoja tutatekeleza pamoja.
Wakulima hapa wanasema chanzo cha utoroshaji wa mazao ya tumbaku pamoja na kahawa kinasababishwa na ukosefu wa bei rafiki kwenye maeneo yao.
Kule nchi jirani huwa wanaenda wanapima kwa haraka sana na wanapata na hela, lakini huku kwetu imekuwa kwamba ndio changamoto kubwa ya kutorosha mazao.
Kwa hiyo mkulima akiwa na shida, kwa mfano mtoto kama msimu huu mtoto anaenda shule, ana bidhaa zake nyumbani, inabidi kwamba atorosha akauza angalau kwa walanguzi.
Kutoka hapa wilayani Tarime mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Hassan Bomboko amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kumwamini katika kutumikia nafasi hiyo, huku akisisitiza kuwa 4R zake ndizo zitakuwa dira katika kuwatumikia wananchi wa wilaya hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Bomboko ametoa shukrani hizo wakati wa hafla fupi ya kujitambulisha kwa watumishi na taasisi mbalimbali za serikali wilayani humo.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini. Imani hii ya Mheshimiwa Rais kwangu ni deni kubwa, ametukopesha imani, na niahidi tu mbele ya hadhara hii kwamba nitaendelea kuwa mwadilifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitakuwa mchapakazi na mtumishi ambaye sitolala kwa ajili ya wananchi wa Hai. Imani hii sio ya kwangu peke yangu. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha tunakwenda kuungana na Watanzania wengine kuhakikisha imani ya Watanzania kwa Mheshimiwa Rais na chama chake inakuwa ni imani isiyo na mashaka ndani yake.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Hai Dionis Mwinga akimkaribisha mkuu huyo mpya wa wilaya ameahidi kuendeleza ushirikiano katika kuimarisha utoaji wa huduma kwa jamii.
Tunawakaribisha sana katika wilaya ya Hai. Wilaya ya Hai tuko imara kabisa, kama ilivyo jina lenyewe linasadifu hayo yote. Tunashirikiana, tuna mshikamano mkubwa, tuna umoja mkubwa. Kwa hiyo hayo yote tuko tayari kukupa ushirikiano kama ambavyo tulikuwa tunampa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Lazaro Twange.
Salma Shabani, Channel 10.
Asante Salma kwa taarifa hiyo. Halmashauri ya wilaya Simanjiro imeiomba serikali kuidhinisha bajeti ya shilingi bilioni 36.3 kwa ajili ya matumizi yake ya ndani ikiwemo kutekeleza miradi ya maendeleo ambapo itatumia bilioni 11 kwa ajili ya miradi hiyo. Elia Kimani anayo taarifa zaidi.
Ombi la bajeti hiyo limetolewa katika kikao maalum cha kupitisha bajeti ya mwaka 2025-2026 cha Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Wilaya Simanjiro.
Halmashauri ya wilaya inapendekeza rasimu ya mpango na bajeti yenye jumla bilioni 36.589. Kati ya fedha hizo mishahara bilioni 19.3, fedha za ruzuku OC bilioni 1.7, miradi bilioni 11.113, lakini pia kwa upande wa mapato ya ndani jumla ya bilioni 4.37.
Wakati halmashauri ya Wilaya Simanjiro ikiomba bajeti hiyo, kwa upande mwingine inakabiliwa na changamoto ya ubovu na ukosefu wa barabara zinazopelekea kukwamisha shughuli mbalimbali za wananchi na serikali kuendelea kwa ufanisi, hususan kipindi hiki cha mvua.
Kata kwa kata tu zenyewe hazijaungana. Mimi sasa hivi nikitaka kwenda kata Swatembo kupitia Legacy hakuna chochote, hakuna barabara kule. Labda uzungukie upitie Kilimanjaro uje uingilie Tipsy uingie kwenda.
Barabara katika halmashauri nzima ni mbaya.
Unajua mvua ya mwaka jana ilikuwa ni mvua ya aina yake, imevuruga kila mahali.
Tukubaliane katika huu mtandao wa barabara kwenye wilaya yetu tumezidiwa.
Uongo na kutokufika katika baadhi ya maeneo yenye changamoto za barabara kwa meneja wa TARURA wilaya Simanjiro anapohitajika inaongeza maumivu na hasira zaidi kwa viongozi na wananchi juu ya miundombinu hiyo mibovu ya barabara.
Waahidi wananchi kwenye zile nini mkutano wa hadhara wakati tunaomba kura, mpaka sasa hivi wananchi wanatuuliza shida iko wapi, tatizo.
Kwenye baraza hili amekuwa wimbo kwangu kuimba kila siku kwamba barabara ya kwako Kiringa haifikiki. Mimi nimedanganywa mara tatu mara nne na huyu injinia kwamba nitakuja.
Pendekeza iwapo Road Fund watatoa mgao wa fedha za maendeleo katika wilaya ya Simanjiro, basi tumelenga zielekezwe katika maeneo matatu ambapo ni.
Changamoto zaidi inayokabili matengenezo ya miundombinu ya barabara wilaya Simanjiro kwa mujibu wa meneja wa TARURA Naftali Chaula ni ukomo wa bajeti isiyokidhi mahitaji, huku wilaya hii ikiwa na ukubwa karibu mara mbili ya baadhi ya mikoa nchini. Kutoka wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Asante Elia Kimani kwa taarifa hiyo ambayo inatupeleka moja kwa moja kwenye habari za biashara, habari za michezo. Baada ya kusimama kwa muda, ligi kuu ya soka Tanzania bara inarejea tena leo Februari mosi kwa mchezo mmoja wa kiporo utakaochezwa kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo wenyeji Yanga watapepetana na Kagera Sugar majira ya saa 10 jioni. Kuelekea mchezo huo, makocha wa pande zote mbili wameeleza kuwa tayari, huku kila mmoja akikiri kwamba utakuwa mgumu kutokana na uhitaji wa alama tatu muhimu. Tuwasikilize kama walivyozungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari.
And Young Africans, we need to win the league. We need to win the cup. That's the pressure that we have to be in a fantastic club like where we are.
Yanga tunataka kushinda ligi, na hiyo ndiyo presha ya kuwa klabu kubwa kama yetu.
And we have to face the challenging.
Tunatakiwa kupambana na mtihani tunayokutana nayo, na tunakutana na timu inayozuia kuanzia chini, na tunatakiwa kuwafungua, na tunajaribu kufanya hilo, na matumaini yangu ni kwamba tutashinda mchezo huo.
We will probably face a team that will go on a low block and that we have to break them down. And this is what we will try to do, and hopefully we can win the game.
Kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho, na kikubwa tunawaheshimu Kagera. Kagera ni timu nzuri inaonyesha ushindani na pia watakuja kama kuonyesha quality yao na sababu wanacheza na timu kubwa. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri, wananchi wategemea matokeo mazuri.
So Yanga coming to win as usual. Kagera coming trying not to lose as usual.
Yanga wanakuja kushinda kama kawaida yao, na sisi Kagera tunaingia kujaribu kutokupoteza.
The question is how we're going to do that.
Swali kubwa ni namna gani tutafanya hivyo, kwa kufunga mistari baina yetu wakati tunashambulia na kuzuia kuanzia chini au juu, na hiyo ni kazi ambayo tumekuwa tunaifanya tangu wiki iliyopita.
Closing our lines, if we are attacking, we are counter-attacking, defending high, defending low. That's homework we all did since last week.
Wachezaji wapo tayari kiakili na kimwili, na benchi la ufundi tumekubaliana na mbinu moja kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Players mentally they are ready, physically they are ready. Bench, we are together. We agreed on the same strategy for tomorrow's game.
Vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga, kwa sababu kama wachezaji tunajua umuhimu wa hiyo mechi kesho, ukizingatia hatuna matokeo mazuri, na kwa sasa hivi mchezo unavyoenda ni hatua ya lala salama, kifungo hamna tena kurudiana. Ina maana ni kujiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Yote kwa yote tuko vizuri.
Naam, tumehitimisha hivyo taarifa yetu ya habari asubuhi ya leo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi.